Thank you very much. I think was a little bit difficult in the first half. This JK team coming to make a low block. They try to cut the rhythm, the game, make some fouls, and they play. They keep trying to keep the ball the most time possible. We need to be patient. We defending very, very well. We defending far for our goal post, and we lucky we scored the goal in the last second, the first half. We get more confidence and we open, the other team must be open a little bit. And the second half we play great football. We completely dominate the other team. We created chances and we score chances. Really very happy with the performance with the players. I am big congratulations for them. I'm very happy for the fans, for Wananchis. Wananchis, I think, are very, more than happy, no?
Swali.
Okay, as you say that you are very happy for Wananchi. They looking very beautiful today, and shout to you that because you done the good work. What does this mean to you, to all young African fans?
I feeling very proud. I feeling very happy to be part of this family of Wananchis. I say at the beginning, we come in here to work hard, to try to do our best for to continue to achieve things with this great club. For me, it's a very, very pleasure to work here. I'm very proud, I repeat, and as well, all my staff, they working hard. We are very happy, and we are, I cannot say how happy we are to score goals and see how is the fan as well. No?
Coach, even though you are scoring 5 goals in a game, but some fans, they are not satisfied with the performance of Hafiz Konkoni. As a coach, what a word to tell them fans?
I don't speak individual the players. I'm happy in general with the performance of the players. Sometimes some players play better than others, but for me the most important is how the team is playing. I always say to the player, the most important is the team, it's not the names. If everybody can give all his best, the team will play very well. Konkoni need time to adapt, to adapt to the league, the new players. We are satisfied, we are happy. We have Clement Mzize as well. Is where he has a call up for the national team. He's a young, young player as well. And I give minutes to both of them for get confidence and try to score goals.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.